Na hizo tafsiri yake ni gharama kwa mwananchi. Tukasema maji ya Turiani kama tutapampu tutahitaji mara moja, na ili tenki unapoliona tuko kwenye mwinuko wa mita 650 kutoka usawa wa bahari, lina uwezo wa kuonana na tenki lingine ambalo tutakusudia lijengwe Mlima Magereza. Kando ya barabara hii kuna mlima mwingine na pale kuna kitenki kidogo, lakini juu yake kidogo tutajenga tena tenki la milioni 5 ambalo litapokea maji kutoka hapa baada ya kupampiwa, na hayo maji yanaweza kulisha maeneo yote ya Kiegea, maeneo ya Tungi, maeneo ya 88 Star City ambapo kuna EPZ zone na eneo la Kinguruila mpaka kule Tumbaku Alliance ambapo kote kuna shida ya maji ambayo haijatatuliwa kwa 100%.
Ombe tu mhandisi. Na ni mhandisi au
Mimi mwandishi.
basi tumia utaalamu wako kama tulivyokuwa na mhandisi Karobero hapo. Tumia utaalamu wako na wataalamu wako kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika katika kipindi kifupi. Tunaingia kwenye uchaguzi sisi. Tuliwaahidi watu. Kuna mahali tumefanikiwa, mengine hatujafanikiwa. Lakini kufanikiwa sio kwa kupata pengine wakati ule, hata kwa kuona kazi ambayo inafanyika. Ili tupate la kuambia watu. Kama ulivyosema mwenye, jamii yote hii hapa ukiangalia hawana maji, hawana umeme. Umeona bwana mhandisi? Yaani kwamba hili tukutume tena walau mkafanya kikao nao. Sawa? Hebu waangalie hii kitu.